Serikali imetangaza itasimamia gharama ya usafiri wa miili ya waathiriwa mhubiri tata Paul Mackenzie waliopoteza maisha katika msitu wa Shakahola. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki aidha amebaini serikali ya kaunti ya Kilifi imefutilia mbali gharama za makafani kwa miili hiyo, huku familia za waathiriwa wakiendelea kufika eneo hilo kupokea wapendwa wao. Haya yanajiri huku mshukiwa wa mauaji hayo Paul Mackenzie akipinga kuendelea kwa kesi yake hadi wakili anayemwakilisha afike mahakamani. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki alipiga hema ukanda wa Pwani katika ziara rasmi ya kiusalama. Waziri Kindiki akizungumzia mauaji ya Shakahola amesema serikali itasimamia gharama ya usafirishaji wa maiti kwa familia zisizojiweza kufanikisha zoezi la kuwapa heshima za mwisho.
Tutalipa ile bili iko ya stima kama serikali kuu, na vile vile familia ambazo hazina uwezo wa kusafirisha wapendwa wao nyumbani, Wizara ya Usalama wa Taifa itagharamia mpango huo.
Aidha, serikali ya kaunti ya Kilifi imefutilia mbali gharama yote ya kuhifadhi miili hiyo kwenye makafani ya kaunti.
Nashukuru serikali ya kaunti ya Kilifi imetusaidia kwa njia kubwa. Mili hiyo imewekwa hapo mwaka mzima na serikali ya kaunti haijalipisha pesa yoyote, na tunawashukuru.
Ili kuhakikisha uchunguzi wa mauaji ya Shakahola unaendelea kikamilifu na kutoa heshima kwa waathiriwa wa mauaji hayo, serikali itazingira kwa ua sehemu ya msitu wa Shakahola kama eneo la kumbukumbu.
Mahali pale serikali itachukua kwa sheria ambayo ni ya lazima, ili wenzetu ambao wameaga dunia na labda hawajatambuliwa ama wapendwa wao wangetaka wapumzishwe pale, tutaenda pale tufanye makumbusho, na hapo pia tuwalaze pale, na majina ya waathiriwa wote tuweke pale, ile iwe ukumbusho mahali tutakuwa tunaenda.
Haya yanajiri huku mhubiri tata Paul Mackenzie anayehusishwa na mauaji hayo akipinga kuendelea kwa kesi yake kwa kuwa wakili wake hakuwa mahakamani, mahakama ikilazimika kuahirisha kesi hiyo.
Kuendelea bila wakili wa washtakiwa leo itakuwa ni kuhujumu haki za washtakiwa hawa, manake katiba inahitaji kesi kama hizi washtakiwa wawakilishwe, na kwa sababu wakili huyu ni afisa wa koti hii ama an officer of the court, koti kwa leo itakubali kuahirisha kesi ili kumpatia nafasi aweze kufika kotini siku nyingine.
Tende Anyula, Look Up TV. Tugeukie mabadiliko katika sekta ya elimu ambapo naibu rais